Basi ni wakati wa patanisho na ningependa kumpigia huyu shabiki ambaye tayari amejieleza pale ili tuweze kujua hii kesi yake na tuone vile tunamsaidia.
Emmanuel.
Kwa hivyo naomba Bwana Emmanuel, mahali ulipo, hebu shika simu yetu tueleze hii kesi yako, sababu anasema ni kama alianza uhusiano na dadake mke wake ama shemeji, na hapo ndio shida ilianzia. Sasa hivi jamaa ana regret na angependa wapatane na mke wake. Sijui kama Agosti hiyo sauti inatokea.
Please enter the number you wish to call and then press the pound
Ndio hiyo.
Oh, imekuja.
key.
Tunajaribu kumpata Emmanuel ambaye ndiye ametuma hii patanisho asubuhi ya leo.
The number you have dialed is currently unavailable.
Sasa Emmanuel anakuwa na available namna gani? Ama ni network eh? Wacha tujaribu tena. Jaribu.
Please enter your complete PIN number.
In the meantime, bwana producer ka standby na patanisho nyingine kwa sababu hatutaki kupoteza muda. Moja tukimkosa tunaingia kwa nyingine. Monday huwa hivyo.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound.
Hamna haja kupoteza wakati na hiyo patanisho. Kwa hivyo itabidi tuingie patanisho nyingine haraka haraka ili tusipoteze kazi, kwa sababu tukikaa bado tunafuatafuata mtu ambaye ako unavailable tutashinda hapa mpaka kesho.
Emmanuel.
Kwa hivyo wacha tuingie patanisho nyingine ili yeye pia aweze kuangaziwa. Huyu naye anasema mimi naitwa Moses na miaka 22. Anasema naomba mnipatanishe na mke wangu Masi Cherono ambaye ana miaka 23, na anasema tumekuwa kwa ndoa karibu mwaka mmoja na kwa hivi sasa ndiyo tunatarajia kupata mtoto. Tulikosana na yeye mwezi wa 4 huu mwaka baada ya yeye kuniambia anaenda kumtembelea mamake, na venye alienda huko hakuwahi rudi mpaka sasa, hata kuongea hakuna. Yeye hupenda tu kwenda kwa Facebook na kuandika ya kuandika ama anani SMS wakati niko offline.
Dodo.
Hai, hizi ndoa za vijana. Haya,
Please enter your complete PIN number.
wacha tutafute huyu ambaye anasema anaitwa Moses. Kwa hivyo Moses, tunakupigia simu ili tuweze kuona vile tunaangazia kesi yako.
Hello?
Hey, Moses, habari gani?
Salama sana bwana Kiti.
Umesema eti Cherono alifanya nini?
Okay, kwa ufupi mi nilikuwa nimeoana na Cherono this year tujakaa muda mrefu like 8 months.
8 months.
Yes.
Hiyo mlikuwa mmeoana kweli ama mlikuwa mnaishi tu pamoja?
Ah, hapana, tulikuwa tumedecide, tulikuwa tumeagree.
Haya, alafu nini ikatokea kwa haraka haraka?
Then yeye akasema anataka kwenda kutembelea mamake mwenye ako Homa Bay. Nikamwambia we enda, but usikae huko sana juu bado ndo wetu bado janga bado nakuhitaji.
You know, Moses, unatembea mnakimbia? Si utulie mahali moja tu tumalizane.
Hapana, ni upepo tu mahali penye niko.
Nasikia unatembea, si nasikia vile unahema. Usitembee, tulia alafu tuongee. Ehe, ati alafu kuenda Homa Bay?
Venye alienda Homa Bay hakuwahi rudi kuongea, tuongee, tunaongea moja moja. Ukimpigia simu sometimes anakata, anashika, sometimes sijui, yaani ni kama alioleka kwingine. So mi nilikuwa nataka tu msimamo wake nijue juu alikuwa na mtoto, na wakati tulikuwa tunaishi na yeye alikuwa anaongea yule baba mtoto, though sikuwa nasikia yeye ni Mjaluo, alikuwa anaongea Kijaluo na yeye.
Oh, alikuja na mtoto.
So alikuwa na mtoto, but yule baba mtoto alikuwa anaongea na yeye kwa Kijaluo, sikuwa nasikia, but alikuwa anaongea. So sijui alirudi kule ama nini. Then after hapo ananipea stress ati oh, niko na mimba yako na mimi sijui hiyo mambo. So nataka mwenyewe anihakikishie ama aniambie msimamo wake mimi nijue.
Na unasema ulikuwa umemuoa kweli ama ilikuwa ni come we stay, ndugu yangu?
Kulingana na mimi tulikuwa tumeoana juu ni kitu tuliongea tukaelewana.
Ai, na huko umelipa hata mahari ama huko umetembelea kwao?
Hapana, hapana, mamake ndio tulifanya tu kuongea naye kwa simu, but hata kwao sijai.
Hii ni harusi gani ya simu siku hizi ndugu yangu bana?
Tulikuwa tunapanga, si sasa sisi ni mambo ni polepole,
Ati umeongea na mama kwa simu unasema yoe tayari umeoa.
tukienda mambo ni polepole.
Basi hata kama ni mambo ni polepole, hufai kusema ati mlikuwa mmeoana. Hii labda mlikuwa mnachumbiana tu. Kwa sababu 8 months, 8 months ni kidogo sana ndugu yangu bana. Kwa hivyo hauna uhakika labda amerudi kwa anaitwa baby daddy.
Baby daddy, so I'm not sure. I need you to confirm to me. So nikuwa free, then mambo na mimba tena aniambie.
Tena akakwambia ati ako na mimba.
Ananiambia kila siku, oh, ananitext huko FB, hata ananipigia, ananitext tu, oh, niko na mimba yako, upende usipende nitakuletea mtoto, oh, mara nini, mambo mingi yenye haina mbele na nyuma. So mimi nataka aniambie niko na mimba yako kwa leo nisikie. Then aniambie kama atarudi ama atarudi. Ni move on with my life. Anani stress sana na ana waste muda wangu.
Haya, shikilia hapo kidogo Moses, wacha tumtafute alafu tusikie anasemaje, sawa?
Ni sawa.
Usikate simu tafadhali, eh?
Haya, sawa.
Haya, baada ya dakika 2 tunatafuta Mercy Cherono. Okay, haya, wacha nimtafute huyu Mercy. Tuone kama
Please enter your complete PIN number.
wataweza kupatana na bwana Moses. Moses anaitwa Moses fulani. Na pia cha kushangaza, si kushangaza lakini kile ambacho nimeona hapa, Moses ana miaka 22 na huyu Mercy amemshinda na umri na miaka 23. Kwa hivyo huenda hapa pia kuna maneno. Nakumbuka alikuja na mtoto.
Yes.
Kulingana na vile ameeleza, na pia anadai ati ako na mimba ya huyu.
Mimba.
Na huyu pia anasema tu walioana kwa simu. Walipigia tu mama simu kumwambia hello? Mercy.
Yeah?
Mercy, habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh?
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikuwa mmekosana na angependa kukuomba msamaha ili muweze kurudiana.
Eh?
Anaitwa Moses fulani, unamjua?
Eh?
Moses eh?
Alafu
Sasa anasema angependa muweze kupatana. Hata yuko hapa kwa line. Moses.
Yes.
Hebu ongea na Mercy.
Mercy, mambo?
poa.
Habari ya kuamka?
Niko poa.
Oh, mi nimeamua kwenda Radio Jambo juu niko na stress sana.
Stress ya nini?
Unajua mi tulioana, tulielewana, tukaoana na wewe.
Ah?
Ukakam tukastay kidogo, ukaniambia unaenda kuona mama, nikakupea time ukaenda. And then I don't know what happened after there. Juu from that time our love have really changed.
Ah?
Mambo haiko venye kwangu kwa nyuma. Shida ilikuwa taka tu kujua kama nilikukosea, mi nikuombe msamaha,
Ah?
then wewe urudi nyumbani.
Umekumbuka kuomba msamaha saa hii? Ukumbuki ni madharau gani ulinionyesha mi?
Madharau?
Ukaniambia nisiwahi piga namba yako tena. Ni delete namba zako kwa simu yangu. Leo ndo umekumbuka kunitafuta.
Hapana, niliongelea kwa hasira juu niko na stress by the way.
Eh?
Nahitaji unisamee, then tuone venye itakuwa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ndani huyo anacheka.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Moses. Hello, Moses.
Hello bwana Kit, yes.
Unacheka?
Hapana, nashangaa mbona ananiongelesha.
Ashakata simu hata.
Oh, amekata.
Hauna habari?
Oh, sina habari.
Huna habari amekata simu. Hey. Hey, ameshakata simu.
Okay. Hey.
Wewe nikaa hata mambo yako. Kumbe wewe ndio ulimuongelesha vibaya. Kwa sababu nimesikia hapo, nasikia ulimwambia delete hata namba yangu kwa simu yako, na alisha delete by the way.
Hapana, huyu msichana Bwana Gidi, unajua mimi msichana angekubali makosa yake, pia mimi nikubali yangu. Juu ye mamake ako Homa Bay na yeye amekuwa akifanyia kazi Kitale.
Okay, hiyo information yote si is unnecessary. Wewe tuambie, uliambia huyu mwanadada a delete details zako kwa simu yake na akafanya hivyo. Hata ameshangaa sana umeleta hii kesi hapa Patanisho. Na umemwambia ilikuwa ni hasira. Si ungemwomba msamaha? Umwambie.
Okay, nijaribu mara ya mwisho basi mimi nimuulize.
Ndugu yangu bana.
Kama alimove on nijue juu sasa haina haja tusumbuane.
Kama amekata simu hivyo, si inamaanisha hataki mambo yako, na hata amesema wewe ulimwambia delete namba zangu.
Enyewe nilimwambia.
Alafu sasa inasaidika namna gani? Hebu shikilia hapo kidogo nimtafute tena. Nione kama nitampata. Unajua,
Please enter your complete PIN number.
wanaume usahau. Unaambia mwanamke mambo machungu machungu, alafu baadaye una regret. Ukishamwambia delete kila kitu kwa simu yangu, kwa simu yako, na aka delete. Hata yeye amejiuliza, sasa ndio umeona unitafute. Eh? Kwa hivyo wacha nione kama Masi atazungumza tena. Lakini tayari alikuwa amekata simu.
The Airtel subscriber you have called cannot be reached.
Haya, huyu hapatikani. Kwa hivyo Moses.
Yes.
Amezima simu yake.
Oh. Ni sawa, haina shida.
Haina shida.
Yes.
Okay, maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia labda anasikiza?
Masi, kama ulioleka ama kama uko kwako, ingekuwa poa uniambie juu mimi I'm in a that night. Sijui what happened with you. So kama uliamua kumove on, it's okay. Mimi nilikupenda sana. Na wacha pia mimi nibaki na maisha yangu. Nice life.
Haya, nice nice. Hiyo ndio salamu mpya. Haya, amesema nice nice. Kwa hivyo itabidi tuzungumzie hii kesi baadaye na labda kutoa ushauri kwa huyu ndugu baadaye. Siku hizi ni kubad bad bad.